Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote. Walimfunga Maalim Seif, wamemnyang'anya chaguzi 5, wamemnyang'anya chama. Hawachoki tu, wanataka kuifuta ACT. Namwambia mkurugenzi wa usalama wa taifa, tunajua alikuwa Zanzibar siku 3 zilizopita. Tunajua mipango ambayo wanaipanga. Watanzania sio mazwazwa. Swala la uwepo wa demokrasia ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Swala la uwepo wa vyama vya siasa ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Watu wache tufanye kazi za kisiasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na sisi na wanachama wetu. Na naomba nitoe maelekezo kwa wanachama wetu, tufanye mambo yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Wanachama wote wa ACT Wazalendo tutafanya masuala yetu kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, na tumekuwa tukifanya hivyo. Ndio maana barua za msajili zinasema wanaodhaniwa. Haoni aibu mpaka kwenye barua za kiserikali anaandika wafuasi wa Maalim Seif. Maalim Seif anawafanya nini? Wewe mnyang'anya kafu kawaachia. Wanataka nini? Na sisi tunajua Kigoma kule tuna msemo, ukiona kifaranga kiko juu ya chungu, chini kuna mama yake. Hii sio kazi ya msajili. Tunajua. Na sisi tutatetea haki zetu kwa taratibu zote zinazotakiwa. Tunaomba Watanzania, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na Umoja wa Afrika, nchi marafiki na wahisani, walione jambo hili la tishio la kuifuta ACT Wazalendo kama kwa jicho la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Barua ya msajili wa vyama ni a threat to national security. Jumuiya ya Afrika Mashariki ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa summit ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Kagame. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ione hivyo, na tutawasiliana na mwenyekiti wa SADC Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Umoja wa Afrika uone hivyo. Tishio la kufuta chama chetu is a threat to national security. Ni tishio kwa usalama wa nchi yetu. Na msajili wa vyama na hao wanaomtuma walitazame, warudi, wafute barua yao. Baada ya maelezo hayo, nataka niwaeleze Watanzania kwamba sisi tunaendelea na shughuli zetu za kisiasa kama kawaida, na kesho tuna mkutano mkubwa wa kupokea wanachama wapya 12,600 hapa Dar es Salaam. Tutawapatia kadi kesho. Mtatangaziwa na idara yetu ya uenezi ratiba nzima ya shughuli hiyo. Tunawaambia wanachama wa ACT Wazalendo nchi nzima Wasibabaike. Uongozi wetu uko madhubuti, uko thabiti. Tunalifuatilia jambo hili kwa dakika za mwisho, mpaka dakika za mwisho, na wasiogope, kwa sababu sisi ni Watanzania kama alivyo mtu mwingine yeyote, kama alivyo mwanachama wa CCM, mwanachama wa Chadema, mwanachama wa ACT, mwanachama wa chama kingine.